My prayer every day. Father, don't let them say, don't let them ask, where is my God? Oh, my prayer every day, every day. Daddy, don't let them say, don't let them ask, where is my God? Oh, my prayer every day, every day. Daddy, don't let them say, don't let them ask, where is my God? Oh, my prayer every day. Daddy, don't let them say, don't let them ask, where is my God? Oh, my prayer every day, every day. Oh, make God, don't let them say, don't let them say, where is my God? Oh, my prayer every day, every day. Daddy, don't let them say, don't let them ask, where is my God? Oh, my prayer every day. Daddy, don't let them say, don't let them ask, where is my God? Oh, my prayer every day. Daddy, don't let them say, don't let them ask, where is my God? Oh, my prayer every day. Daddy, don't let them say, don't let them ask, where is my God? Oh, my prayer every day, every day. Daddy, don't let them say, hey, don't let them ask.
Wapi vigelegele? Joshua alisema tupigane vita. Oh, Joshua alisema tupigane vita. Ona sisi tunasema leo tumsifu Bwana ye. Ona sisi tunasema leo na mwezi tumsifu Bwana ye. Oh, Joshua alisema na mwezi tupigane vita ye. Ona sisi tunasema leo tumsifu Bwana ye. Ona sisi tunasema leo na mwezi usimame yo. Yeah. Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Asanti wa ndugu, asanti kabisa. Basi tunashukuru jioni ya leo, hata tukianza nyuma kidogo, basi tunashukuru Mungu wetu. Asante vile vile kwa jamii, marafiki wote walioalikwa hapa kwa kuhusu hii seremoni ya jioni ya leo. Basi kama vile ndugu alisema, tumtangulize Mungu wetu mbele. Ni kweli kabisa, tutamtanguliza Mungu wetu kwa sababu maisha ya mwanadamu iko katika Mungu.
Hata tukitembea tukiamuka, kuna muda wa kumshukuru Mungu wetu, kama vile kitabu ya Eklesia inasema katika verset 3. Sio kama unaweza kuitranslate kwa English ama tuendelee tu kwa Kiswahili.
No, mzee huyu iko kula atakusaidia.
Okay. Mtanisikize kwa sababu I think I don't have control over Bible, but I will try. Twende muyomba.
Sijui niende kwa Kiswahili ama niende kwa Kiingereza, kama utakamata lugha gani sijui. Niko na iko hapa.
No, let nitajitahidi.
Basi Biblia inatuambia kwa kila wakati kuna saison.
The Bible says everything has its own time.
Basi wakati kama huu tunaopitia leo
And the time as today
ndio uliandikwa mbinguni,
is the time that God decided.
sababu mwanadamu angejaribu kubadilisha lakini hakuweza,
Because the human beings would have changed it, but he couldn't.
lakini ikafikia.
But it arrived.
Bwana sifiwe sana.
Let us praise the Lord.
Ndio sababu Biblia inatuambia kuna wakati wa kulia,
That is why the Bible says
kuna wakati wa kufa,
there is a time to cry,
kuna wakati wa kufurahi.
time to be happy,
Basi nawekewa na wakati vile vile wa kumuinua Mungu wetu.
and there is a time also to praise our Lord.
Mungu asifiwe sana.
Let us praise the Lord.
Kwa sababu jambo kama hii hatukuweza kuiziwia kama vile mwanadamu,
Because this issue, we couldn't stop it as a human being, but it arrived.
ikafika. Basi hatutaendelea kulia,
We are not going to continue to mourn.
hatutaendelea kulia na kulia.
We are not going to continue to mourning and mourning.
Basi tunasema Bwana, tunakuja na shukrani zetu ili tukushukuru
Let us say we go and we point to the God to praise Him,
kwa sababu wewe ni muumbaji.
because He's the Creator.
Ulijua wakati kama huu
He knows why we are here, and He knows this time.
utafika.
And He knows that this time will arrive.
Ndio sababu tuko hapa,
That's the reason why we are here.
sababu hatutaendelea na kulia tu,
We cannot continue about the crying all morning.
hatutaendelea na kushukuru tu.
We are not going to continue to say thank to God.
Basi wakati huu inafika na sisi kama vile marafiki tumwambie tunaye Mungu wetu.
And the time has arrived for us, friends, to say we have our Lord.
Basi wandugu jamaa wako hapa,
And brothers and sisters, friends and family relatives,
ole wako wewe unaendelea kuishi kama vile maisha kawaida,
it is good to be in the God's hands.
sababu unajua hakutakuwa mabadiliko kwako, lakini kuna muda itafikia siku moja.
Because if you believe in God, there is a day it will arrive.
Bwana sifiwe sana.
Let us praise the Lord.
Basi sikuja hapa kuhubiri neno, lakini kumshukuru Mungu.
I am not here to preach, but to thank God.
Basi tumshukuru Mungu wetu
Let us praise the Lord.
kwa sababu jambo kama hilo katika jamii
Because these things within a family, it arrived, and it is a time now to praise our Lord.
inafika na ni wakati wa kumshukuru Mungu tu. Bwana sifiwe.
Let us praise the Lord.
Ee Bwana wa majeshi, tunakuinua. Ee Bwana wa majeshi, tunasema ni asante. Bwana, tukisema hakuna Mungu kama wewe, mwanadamu wowote hakuelewa kitu unachofanya katika majamii mbalimbali. Lakini mimi kama vile mwanadamu uliniumba, nakuja tu kusema ni asante Bwana, sababu singezuia chochote kinapaswa kutokea, lakini acha nikuabudu na niseme ni asante. Jina lako libarikiwe, jina lako lisifiwe. Hata vile vile wandugu wenyewe kwa njiani kwa kuja mahali hapa, Bwana tunawatia katika mikono yako, afike salama. Tuanze seremoni hii na wewe na tumalize katika njia ya usalama na heshima yote. Pia tunaombea chakula tunaenda kutumia, jina lako liinuliwe, libarikiwe katika jina la Bwana Yesu Kristo, na sisi wote tunasema amen.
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 Hebu mpatie Yesu makofi Bwana.
Let us.
Haleluya. Okay, huyu ni mchungaji Roger. Asante sana DJ, nipatie mziki kidogo ya kuprepare Mama Elizabeth. DJ apate neno fupi ya kukaribisha wageni na tutaenda hapo, na kisha Mama Elizabeth tutalomba kiongozi wa South Alberta Bwana Biamak, utakuwa tayari Asante Mama Elizabeth, kama uko tayari, karibu. Karibu Mama Elizabeth.
Maboko na ngai na tongo naye kogumba.
Okay, mama huyo anakuja. Mama huyo, karibu DJ, DJ.
Yawe, Yawe, Yawe.
Jamani, hamjambo, hamjambo. Tena tunafurahi sana kuwaona jioni ya leo.
Also require an interpreter or you are okay?
Kiingereza
Okay. Tuanze sasa.
Tunafurahi sana kuwaona jioni ya leo
We are so happy to have you this today
kwa sababu kufika hapa ni kwa neema tu.
because to be here is by the grace of God.
Kuna wengi ambao walitamani wafike hapa jioni hapa, lakini hawakupata.
There is many who are willing to be here, but they couldn't.
Sasa niko hapa on behalf ya ndugu Frank na mama Ladus
I'm here on behalf of my relative friends, Ladus and his husband Frank.
na kuja kuwakaribisha nyinyi nyote, na nitaanza na kumkaribisha mama yetu mgeni ambaye alitoka Afrika.
And I'm here to welcome you for this event. And I will start with by our mom who came from Africa.
Kwa wale ambao hawawezi kumkumbuka wala kumfahamu, mama yetu yuko hapa.
For those who don't know her or who cannot remember, I'm taking this opportunity to say our mom is with us. You are welcome.
Karibu sana. Huyu hapa ndo mama yangu, ndo mama Ladus. Tunamkaribisha sana na tunakupenda sana kutoka Canada. Karibu sana magharibi na kukaribisha. Asante.
That is the mom of Ladus, with me, mom-in-law for Brother Frank. And the mama will say, you are welcome, and for sure the winter is nearby.
Na cha pili, nakaribisha watu wote ambao walitoka Saskatchewan.
And secondly, I'm welcoming all brothers and sisters from Saskatchewan.
Naweza waomba msimame.
I will ask you to head up. Let us come for these people, special people from Saskatchewan.
Nasema tuwapigie mikono, walijitahidi sana.
They are very special.
Mungu awabariki sana.
Let us God bless you more and more.
Tunawapenda sana Calgary, tena tunawakaribisha kwa upendo, kwa furaha. Mungu aendelee kuwaongoza.
Calgary loves you so much, and we welcome you, and we say God should bless you more.
Na msiishie hapa tu. Kama mnasikia ingine siku mnatualika na sisi tunakuja.
And don't stop by here. Wherever you have any event, also welcome us or invite us, we'll drive us.
Tunawapenda na Mungu aendelee kuwaongoza na kuwa pamoja nanyi katika njia mtakaorudi. Amen.
We love you, and we ask God to be with you on your return back home.
Kwa kumalizia, nakaribisha watu wote wa Calgary.
The last person, I'm welcoming all people from Calgary.
Calgary oye! Calgary oye!
Calgary, oh yeah.
Nawapenda sana tu.
We do love you so much.
Na nyinyi wote mnapendeza.
And all of you are looking great and smart.
Nawakaribisha jioni ya leo, naomba tuwe pamoja kwa hii event.
We welcome you for this event, and we will be together.
Tukule, tusherekee kwa kumkumbuka baba yetu ambaye alituacha.
We will celebrate the memory of our late dad.
Nyinyi wote ambao mlikuja, amani ya Bwana iendelee kuwa pamoja nasi. Amen.
All of you came, let us God bless you more and more. Amen.
Wow, nice, nice. Okay, DJ nisaidie tena kamuziki kidogo. Asante. Asante, asante. Bwana Iute, ika nafasi yako kwa sasa. Tunamkaribisha kiongozi wa South Alberta Bwana Byamake wa Shikala, kama yupo tunamkaribisha kwa neno fupi.
We are welcoming the leader for Southern Alberta, Mwami wa Babembe huyo.
Kaili niko tende bembe no si problème ile na yeye.
And I only speak Kibembe, that is the issue I have.
Rojo ukajela
And Uncle Rogers will also say, will say sorry, because he's our uncle, the digging person here.
lakini acha niseme Kiswahili kidogo.
I will speak Swahili a little bit.
Ya kwa niaba ya Wabembe Southern Alberta,
On the behalf of Babembe in Southern Alberta,
nasimama hapa kutoa neno fupi tu.
I'm standing here to deliver a little bit of statement.
Tunajua kwamba sisi wote ni wapitaji hapa duniani,
As we all know, we are all passing.
na kama sisi wote ni wapitaji, ni lazima tujue shida ya mtu mwingine ikamate kama vile yako,
As we all recognize that we are all passing, we should always take someone's problem into our own experience of life.
kwa sababu leo ni kwa mzee ambaye alituacha, kesho itakuwa ni kwangu, kesho kutwa kwa Mama Olivier.
Because today is for our dad who passed, but tomorrow will be for others.
Kwa hiyo tunasema asante sana
For that, we say thank you so much
kwa kila mtu ambaye aliacha kazi zake
for everybody who left wherever he was doing as a job
akakuja kujumuika nasi hapa,
to come and celebrate with us.
na hii ni sura moja ya upendo kwa ndugu ambaye aliachwa na mzazi wake,
And this is a sign of love to the family whom our dad left.
kwa sababu kama hujaachwa na mzazi hawezi sikia uchungu wa kifo.
If your parents are still alive, you cannot really imagine or experience the pain of death.
Na kama vile mzazi alivyotuacha,
As our parents left us,
ni kwetu sasa kumfariji ndugu yetu ambaye aliachwa na mzazi.
it is our duty to celebrate and mourn together with our sister and brother whom our dad left.
Na kama vile tunavyojua kwamba huku ambao tumekuja, privilege yote tunaweka ni kazi,
As we all know that in this country, wherever is a privilege, we take job first.
na mmeacha kazi zenu.
And you all left your jobs.
Kwa leo mko hapa,
And today you are here.
ingawaje kama kuko long weekend, lakini mmejitolea.
Even though there is a long weekend for Thanksgiving, but you really give us respect.
Kwa hiyo tunasema asante, asante, asante sana.
For that, we thank you a million times.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana tena maradufu,
Let us God bless you more and more and more and more until.
kwa sababu kutoka Regina, Lethbridge, Saskatoon, Moose Jaw, Winnipeg, yani Mungu awabariki sana.
For those who left far from Regina, Red Deer, wherever you came from, we really take it in account and we say, God, may God bless you more and more and more.
Kwa sisi ambao tumeachwa hatutaweza kuwalipa.
For us who are mourning, we don't have anything to pay you,
Mungu tu ndo atawabariki, atawalipa.
but we really believe that God will pay you by His blessing.
Asante sana, na tuendelee na sherehe ya kusambaza kilio cha mzee kwa umoja na pamoja. Asante.
Thank you so much, and you are welcome, and let us celebrate together.
Applause, applause for that and DJ. Thank you. So, tunaendelea na programu yetu pole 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 pole. Karibuni sana. Welcome. Karibuni, karibuni Mwashekenene. Ukiacha lugha ya mamako nyuma, wewe ni mtumwa. Karibu Mwashekenene. Dole hapo chini. Baadaye hapa napenda kumkaribisha mzee Mheshimiwa Ehud. Ana neno fupi ya kutueleza kwa nini tuko hapa, na baadaye yote tutajua. Tunaenda tunashuka polepole, mtatusamea kwa ajili ya masaa, ila hiyo ndio sheria. Naenda nafuata polepole. Kwa wale wanaokuja sasa hivi nyuma, Napenda kuambia kwa ajili ya nafasi ya kujisaidia. Ukiangalia njia uliyoingilia na ukitaka toka, kwenye mkono wako wa kushoto kuna vyoo viwili, kimoja cha wanawake na kingine cha wanaume. Asante, asante. Kama mzee Ute iko tayari, karibu.
Wasalimu tena. And I hope we are all of us Swahili speaking here. So nitakuwa back and forth Swahili and English ili kwa wale wenye hawajui Swahili wana expect to English wapate pia haki yao, na Wabembe pia wenye wako hapa wapate haki yao. Malheureusement sijue Kifuleru, Kimushi, mais ningekuwa bien kusema hizo lugha zote. Awe na mwa miwechi miwecho namyo. Nasimama hapa mbele jinsi mulivyosikia, na just small presentation nitafanya kwa kuambia tuko hapa kwa kucelebrate 40e jour ya baba yetu aliyetuacha, na nitaomba une minute de silence, tusimame ili tu respect mémoire ya baba yetu mwenye iko mbele yetu hapa. Naomba une minute tafadhali. Asante sana. Na kwetu sisi Wabembe tunakuwaka na tradition yetu, we do have our culture, na culture yetu inatuoblige or it oblige us to recognize some presence, kureconnaître mafigures moya muisal. Hatuwezi endelea bila kufanya hivyo. Tungeomba bayomba bote wenye wako hapa wasimame na tuwasalimu, na tunashukuru pia sana kuwaona. Bayomba yetu wote wenye wako hapa, please musimame, watu hawajue kama tunawayomba. Karibu sana wamuyomba. Bayomba yetu msimame. Muyomba. Mnaona hapa ndo bashefu yetu kwa siku ya leo, na muyomba tuko trop soulagé kubaona hapa, surtout chef Roger iko hapa, atukaa muyomba salute. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana tena sana. Yange ele mwicho. Bon, leo ni journée ya furaha, tunakuya kucélébrer, haiko kulia baba yetu mwenye aliyetuacha ya 40 jours kwa sasa. Na furaha yetu ya zaidi ni kuona mama yetu pia Mungu alibariki afikishe tarehe hii hapa. Kwa hiyo hapa tunakuja pia ni kucelebrate mémoire ya baba yetu mwenye alituacha, haiko tellement kulia. Tunashukuru tena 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 maprésence zenu wa ndugu na marafiki wote wenye wako hapa. Mungu awabariki sana. Let God bless you more and more.
Let's go DJ, thank you so much. Applause guys, thank you. Mnalala, kuna nini? Leo ni siku tena ya furaha ya kwa ajili wameongea katika kitabu ni heri kutangulia kuliko kuachwa, yaani kuwa free, kuwa na furaha. Mungu atatuongoza, atatujalia neema. Katika maandiko amesema yeye ni baba wa yote. Asante. Haleluya. Ndio napenda tena kukaribisha baba mheshimiwa Kutoka mbali na mbali, ila leo tuko naye hapa. Amejiandaa kwa siku ya leo kukuwa pamoja nasi hapa Calgary, kupenda kupitisha siku ya leo pamoja nasi. Huyu ni baba. Ni vigumu sana kutaja hata jina, ila nitajitahidi. Na karibisha mzee Tanganyika kutoka all the way kwa kufika hapa leo, atupe neno fupi la dakika hata 15. Muwe wavumilivu. Nitamuomba mzee Ute, chukua microphone upate kuendelesha neno fupi utakayopata kutoka kwa baba. Asante DJ, thank you DJ. Karibu.
Kwa jumla nawapatia jambo.
I say good evening.
Okay, kawaida sisi Wabembe tunazoea kusema kwenye lugha yetu.
Our tradition, we in the event such as like this, we always speak in our mother tongue.
Kwanza kwa jina naitwa Amisi Tanganyika,
I'm Amisi Tanganyika.
naishi Saskatchewan.
I'm living in Saskatchewan.
Nimefika hapa kufuatana na mzee
I'm here for my brother.
mkubwa wangu,
He's my big brother.
na ndio maana na sasa nataka kusema biografia.
And I'm going to talk about his biography.
Mzee aliyekufa anaitwa kwa jina la Lwendama Jean Dino.
The person who left us, our dad, was called Lwendama Jean Dino,
Alizaliwa pa Bukavu
who was born in South Kivu in the city of Bukavu
le 28 janvier 1955.
on the 28th of January 1955.
Ni Mbembe,
He is a Mubembe,
Mshimipindi,
Mshiminji,
Bashibilimba.
and in the sub-clan of Bashi Bilemba.
Bilimba. Yes, yani si tuko watu wa Baraka.
And our home village is Baraka.
Monge monge.
Monge Monge.
Et puis mzee alisoma, mzee alikuwa na baba yake, jina yake ni Ayuba,
Mzee, his dad was called Ayuba.
mama yake ni Wankasa.
Mama yake was also called Wankasa.
Okay. Alioa,
He was married.
alizaa watoto 9.
He was blessed by 9 children.
Kwa bahati mbaya sasa hivi kuko watoto 4.
Among those 9, we have 4 are still alive.
Mke wake yuko hapa kama jinsi mlimuona,
His wife is here, as you can see,
na wajukuu 20.
and he has a grand-grandchildren, 20.
Mzee alisoma,
His education life.
alianza shule ya msingi, secondaire, akamalizia ku ISP Bukavu.
He started his... he went to primary school in Baraka and the secondary in the same city and the university in the city of Bukavu.
Baada ya kumaliza shule, mzee alipata kazi.
After graduating, he got a job.
À l'époque walikuwa wanaita RVA, Air Zaire tuseme. Alikuwa anatumika.
At the time, he was working on the company called Air Zaire, Zaire Airways.
Alitumika pale Kindu miaka ya kutosha.
He worked in the city of Kindu for several years.
Baada ya kutoka Kindu akawa tena secretary wa parti pale Uvira.
After Kindu, he worked also in Uvira.
Apari hapo tena alikuwa mwalimu.
He was also a teacher.
Baadaye akakia kutumika akakuwa secretary wa district ya Baraka kula polisi.
He was also a secretary of the district of Baraka.
Baada ya hapo
After that,
Kama gisi ndugu aliyotangulia alisema kila kitu kina mwanzo na kina mwisho wake.
As the previous speaker said, everything has its beginning and end.
Mzee aligonjwa muda mrefu.
Our brother was sick for a long time.
Baada ya kugonjwa,
After that,
batoto walijitahidi
the family tried all the best they could.
na mbele tena kumalizia, namshukuru sana mtoto hapa, Mungu akubariki.
And I won't continue without thanking my daughter here, and I say, let God bless her more and more.
Alijitahidi mfaso zote pour que ajisikie kama ni mzazi, ni mtoto, alata mtoto mzazi anaweza pona.
She did whatever she could to take care of the daddy and to make sure that daddy's life will always be, he will always be alive, but
Mungu akupenda paske ni njia wote.
that God loves her more because it is all of us our way.
Ilikiafika sasa tarehe ilikiafika hii mwezi wa 8. Okay, le 1er août 2025 mzaka
August 1st, 2025,
mama vile alikuwa ashamtosha kwa niveau ya village kwa kumtosha kwa niveau ya Burundi.
after what the effort that the family did,
Hiyo date njo wakati Mungu alisema na kukamata.
the 1st of August 2025 is the day God decided to took him.
Bref, mzee aliishi hapa duniani 70.
Briefly, Mzee lived on this earth for 70 years.
Na kwa kumalizia, nazidi kuwashukuru nyinyi wote.
And the last statement or closing statement, I'm continuing thanking you so much.
Parce hata unaweza kuwa na idea fulani na kama una watu hawezi kufanya chochote.
Even though you are rich and you don't have people, just say useless.
Bref, namalizia hapo na nazidi kuwashukuru.
Thank you so much, and may God bless you more and more. Thank you. Mungu awabariki sana.
Asante. Hata mikono kama applause please. Thank you DJ. Nisaidie muziki. Pandisha, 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 pandisha. Aengo ilemba. Say. Hallelujah. DJ pandisha zaidi, pandisha. Ihi. Tunaweza tukatikisa hata mikono kama eme. Hata vichwa nini? Oh. Musijali, Mungu atatuongoza, atatujalia neema. Mzee Zamayo, merci. Unahitaji, wewe ndio Mkristo hapa kote, ni wewe tu. Wakristo wengine wanakaa chini na ni waimbaji. Asante sana Papa Zamayo, ubarikiwe. Okay, tunazidi kushuka na maandiko. Nikiomba Mama Shikola, nafasi yoyote ulipo, unakaribishwa kwa kutupatia neno fupi kwa ajili ya maisha ya baba, ya babu, mjomba aliyotuacha kwa sasa hivi. Asante sana DJ.
Tayari nimempokea mama wa kidogo ya marehemu yaliyoishi katika dunia hii na mama yetu mzazi. Asante, karibu.
Bandugu, maana yake niko na furaha, sijue kama niseme nini.
Friends and relatives, I'm so happy
Juu ya wabondo wenye nakuta hapa Canada.
for
Antuka nilikuwa nasikia tu, sikuwa nawaza kama watu wataweza kuwa wengi.
my sisters and brothers, Babembe, whom I met here in Canada.
Lakini nitasema Mkibembe, sitaisha Kiswahili tu.
I will speak in Kibembe. I'm not going to only speak in Swahili
Juu niko Mbondo. Ndio
because I'm Mubembe, Mbondo.
nawaza babotenda mbele bahusu juu ya mzee Jean Dino.
As a previous speaker, I've touched about the life of our elder Jean Dino.
Mzee Jean Dino twaishi nake mya amanga sana na bwema bwa mto tabwikyo shikonuma.
Mzee Jean Dino, we lived with him for a very long time, and we cannot ignore his really a good heart that he has, all he had.
Ndiyo ono mzee twaishi nake sukumanga ashile mzee wangene manga sana ashile mfurahifu tashi mojali onwale beni mwanue wala msoshi bose ashimuombeleja.
He was a friend to everybody. He was not counting that I'm too old, I cannot be a friend for young ones, but he was a really loved person, very lovely.
Sasa wakati yaewe Mungu yenda make maisha nalo furahi manga mpaka ewe bino abile mtawa alotawa mechi ntoba
By the time before God took his life, I was very happy because in our culture, he received what? He received a revival.
mtawa alolya watawa mechi ntoba numba kisha asichwa itangaza makambo ma Mungu.
So let me be clear on this word. It is very technical. Eh? So, I'm sorry because the first interpretation was not good. So I think this makes the place to be happy. So let us listen now.
Sasa toko we muda
So before Mzee passed away, all right, he received the gift, what others they say, Roho Mtakatifu. What is that Roho Mtakatifu? The Spirit of God, the Holy Spirit. And in our tradition, those type of people, they are chosen. So he was kept in the house for 6 months.
wiyoko wa muda mzee wakati sasa maisha make masotoweka
By the time he was almost left in the world,
alobwela eniboni bolechewe ba pastere kusudi atengeneze make maisha.
he said to me that I should call pastor so that he should smooth his way between him and God. Yes.
Na wakati yose nibimuweta nosombwa chamaki yani so aewe abilo mona msamaha tu niboni mango kakela ewe obito byalo eta anwa duniani.
And all the time I was with him, trying to do whatever I can, like giving him a bath. The only word that he was speaking about, it was about forgiveness for whatever bad things that he did in his life.
Wakati yabila lendwachi tabile mubasha longele litenda melole usuku lwachule ba pastere alo ungama eto ya 10 minutes amotenda tu eyo yalomba sifa Yesu nalo shukuru Mungu.
Most of the time, the time was really ill, let us say that. He couldn't speak. But that day when the pastors came, he spoke more than he couldn't. And he asked for forgiveness to the pastors, to God, and the mama was so happy about that.
Sasa uimalizia nashukuru batu bose bachwa malembo sobya sobya abe chamwelele mpaka tatule na etu tunamulemba ila Mungu ya mulemba.
Here's my closing statement is about thanking everybody. We cannot pay you, but I do believe deeply in my heart God will pay you by His bless. Be blessed.
Makofi tafadhali. Asante DJ, nipatie nyimbo ile ile. Asante sana. Haleluya. Gisi mnafika, tunayo furaha. Nisha kuona hapo. Acha nisiseme, kusema ni mengi. Tuna continue toujours na yetu programme polepole. Baadaye hapo tutakaribisha mzee, ila cheni basi tuburudike hata kidogo, tukunywe maji. Baadaye kuna mzee atakayekuja again and again kwa kuongea neno tena fupi. Huyu anaitiwa mzee Ehud kwa kutoka katika familia wametutumia tena mzee Ute. Kwa dakika fupi tutamuona tena, atatupatia neno, na kutoka hapo nitaomba wamama watayarishe endelingela tamujocho sokadi tuna wiula twashie twaisebola.
Haleluya. Na mwami wetu. Na mwami wetu. Miomolonge. I don't know how to say this slogan in Swahili or in English. Nitaka kusema tunaomboleza, ndio tunasemaka miwechi miomo mu lugha yetu ya Kibembe. Nataka kusema hivi, wakati baba alituacha, dada yetu alikutaniwa US, Etats-Unis. Yaani hapa Canada hatukufanya ikandalo, ndio tunasema mkibembe, yaani hatukufanya kilio. Na ndo maana nitasema hii neno yenye nitatamka baada ya hapo. Na mwami wetu wabona ni wetu wonge. Kwa hiyo wandugu na marafiki, kama vile tradition yetu sisi Wakongomani, wakati ndugu anapata tatizo huwa tunamchangia kidogo kwa tatizo ile. Na mwami wetu ni wetu longe. Kwa hiyo msishangae, tutafanya distribution ya maenvelope kwa ndugu yoyote mwenye yuko na msaada wake ataweka katika hiyo envelope, na sahani tutaiweka huku mbele baada ya chakula. Na mwami wetu longe niomo. Nadhani no, everybody has listened, and I don't think do we know or do we want English interpretation in that. Na mwami wetu longe ni wetu. Hiyo itakuwa baada ya chakula.
DJ, nipatie mziki. Wamama mniambie kama mshakuwa tayari. Okay, hapa kuna neno fulani wameniambia tuanze. Naitiwa kuenda kuchukua chakula. Karibuni, karibuni. DJ, una continue na muziki s'il vous plaît. Twende na muziki. DJ, nipe muziki tafadhali.
Generation to generation.
Nahitaji muziki.
Yesu iwangene, Yesu iwangene. Oh. Nimone byangene, niambe byangene. Ah. Yesu ndangolole byangene, Yesu wangene. Namochwa ntebanga ine. Malongo mose maise elela ine. Na ilya ichichi ini momona twakabane bechubose. Shishi bashe ikanga mtima na malongo mamo bakana e. Nonga nonga bile meso mose male onile. Na bino ni momona myayaya. Ni mokelelela myayaya. Ni mokelelela. Toshila ole ole ine. Ombe iyo ikende shiwane obabile. Myana myani moleka felo ni ele makala. Lumbaka lweta wana maisha bamanga babunda dawai. Nalia mwitocha tocha bamanga bakebwa bitu bachuyaka. Na bose malo isenga dawa baloshila ngira. Na alia ale tobi momanyi bose ba mishinga ya sona. Mano masuku bobisa mino Biblia mabo. Misao misao ya sona ekekona mikenge yangene. Unacho ema malaika wa onde shetani yomobwila. Na alia alelu lobele nange na mangai. Mano masuku ona kelwa wango ine wawa wa chimina e. Malwachi ale mabi mubowa bino na lwala homa waya e. Namboteta molo mazeno senalo wamba kamise a. Rondo lwa chimina ele miembe yambe wilunga. Wo. Toshila ole ole bechue. Ola namo. Tima otanamo. Iyanjaliani ola shike bolokini iba. Mabo mane mafela. Shike manya izala. Shike manya ituana. Lola milwane lwanyema. Enikyo manya leli mambela nimona abecha e. Enikyo manya leli iminina na imkembela e. Onaosa byose tose bola mubwale nale. Ine shishi tatelele itunga. Eshi alele iyaka. Shishi tatelele ionjwa. Eshi alele isombwa. Shishi tatelele inyemibwa e. Eshi alele ikakibwa. Shishi tatelele imanyibwa e. Eshi alele ibelelwa. Shishi tatelele bishile byane. Eshi amale masala. Ombe wa mwikolo chiche pero yo. Bitomo mona bilimanga. Ese yakone ha ese. Ine ni moleka. Biwalolaka ni moleka e. Ni moleka e. Ni moleka e. Biwalolaka ine ni moleka e. Yesu iwangene, Yesu iwangene. Oh. Nimone byangene, niambe byangene. Ah. Yesu ndangolole byangene, Yesu wangene. Ocho minina ole. Chuba. Isebo le sebo, ipao le pao, ifoto le foto. Foto. Ah, serenene, dudula nene. Oh, le pasta wa onda. Mama Berta mama e. Ya ya nyange. Bocha Frank Vita. Ya Shirley e. Ungwe misa ya chance sono. Elegance. Wapi eme dollar.
Nimwache Yesu niende wapi?
Karibishwa, karibu sana kwa neno la tunawakaribisha, karibu tena kwa muda wote ule muko tayari. Asante. DJ, naweza kukuomba ushushe sauti na neno kidogo ya kutuongelesha. Asante. Karibu.
Tunapokea bashefu Usabe.
Kene.
Basi tuna neno kidogo ya kumijulisha Bayomba na ndugu Charles kwa hapa atanena kidogo tu kile tunataka kuambia.
Obochwa, obochwa, obochwa.
Lela misa.
Bayomba, poleni sana kwa hiyo mshiba mliopata, hatuisahau, tuko pamoja. Hata kama mkutuona masura, lakini mliona hata umoya umoya wetu kule, na tunaomba msamaha kwa jinsi ya mkutuona si wote, na tunakuja leo kusema hapana, hatuwezi kubakia hivi, tunapasha tumshindikize mjomba yetu. Ndio tulikuwa na mbuzi yetu, na hapana, sasa tunapenda mjomba moya akuye tumpatie mbuzi yetu.
Bikelele.
Mbuzi yetu ya Bayomba ndio hii.
Akeko ba mwicho.
Maasa be maasa e maasa e.
Akeko ba mwicho akekele maasa.
Maasa e maasa e.
Maasa na akeko ba mwicho.
Haya, asante, Mungu awabariki.
Asante sana, acha wakupatie neno ya shukurani.
Makole Makole
Wow. Wow.
bino ibe etaka bala ba ochu betu balia a
Katika mila na desturi ndio wazee wetu wa pale zamani wamekuwa wakiitumia.
Mbembe ana suku a ange ana wa anatushika
Mbembe akifariki wala akisafiri na wala akituacha katika kimwili,
kuba muyomba kunatokaga sanda
Wamyomba wanatoshaka ile shuka ya kumfunika mwipo wakati anaondoka.
nao babembe bibyo bibyo
Na kuwabembe hivyo hivyo.
ubibyo mwakole manga mwicho
Kwa hiyo tumeshukuru sana wajomba.
mwene omba mwele
Mwenyezi Mungu awabariki.
koro ingi.
Jioni njema.
Bikelele mwicho mabo.
Torelo DJ toye atabale ba mwicho yachwa bibe ikyo ya bibe bayane ase. Kwa hiyo toye DJ mpe mziki ni furahi. Asante. Itendelo akaribia ongeki nani kidogo. Karibu mzee Frank. Watu hatujashiba, tumeshiba. Hata makofi. Hata makofi. Karibu bwana.
Jambo yenu sana. Ya ba, sina mengi ya kusema. Ya naweza tu kuremercier batu yote en general benye bana tuchangia na benye bana participer hapa na sie pamoja na kutuunga mkono katika shida tuko nayo. Ya mubarikiwe sana.
Na tunazidi kushukuru sana delegation ya village natale yangu kwa mimi nalitoka Saskatchewan. Batu yote balikuya balifika jana, na wazidi kuwashukuru sana kwa support yenu na presence yenu hapa kwenye mimi naanza kuishi. Ya, nashukuru sana kwa kila jambo, kwa msaada wenu na presence yenu kutufikia. Na zidi kushukuru tena bandugu yangu watu wa Kasongo kwa support yenu, amkuniacha tuko pamoja, munanihonore kwa mkwe yangu, ni kitu cha maana sana. Nazidi kushukuru, sina mengi ya kusema, naona mimi naishia pale.
Asante sana DJ, nipatie mziki, nipatie mziki.
Ondolono etelo yeso waine.
Na baadaye tutakuwa tunaoendelea. Asante sasa. Pandisha, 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 pandisha mziki.
Ojoshika ayaso wangene Yesu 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 ngene Yesu ojoshika wale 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 ojomina na wale
Ekolo yo. Jambo kwa wote. Sina mengi ya kusema ila natoa shukrani zangu za dhati kwa watu wote ambao wametusapoti kwa msiba wa baba yangu. Na kingine naweza nikasema labda natoa tena shukrani zangu kwa wamama wote ambao walijitolea kutusaidia kwa chakula na presence ya kila mtu wote hapa. Mimi nasema merci na Mungu amibariki.
Wale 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 wale. Ombeti chochimba tai chochimba ange alakio. Yesu ti chochimba tai chochimba ange alakio. Inalwete nile bebege chichi.
Tunaendelea.
Ange mege na soso shabele mute.
Sombe kumeshiba au vipi?
Itowanise wana mege chichi. Ikajiwa ni bolwa shabele mute.
Tunakula, tunafurahi.
Walokile sumu obei walokonya.
Wamama wamesema kungali chakula inabaki kwa wingi.
Walaloka milambo wabele mwandele.
Wowote anaojisikia hamu ya kuendelesha kupata munio ungali ukamomona mwana ome.
Walochekelelwa bote isongwa na bato bose. Waloshekele sambo Yesu. Shina mona onge ite.
Shekenene myai bama, shekenene myai, sebole isebole. Wamake wamake bosambelo ngoma. Ya yelo lombele mama ape shenya bato ono nyuma. Shekenya bato da Elizabeth onombele onombele shene shene. Ale isebole ah yalinjola hotelo be ah tete wa ampe. Ale tu. Mwana wa mami shena mbele shena mbele papa Samayo. Tisebole tisebole tisebole. Ah imane imane mama. Lolo ondo abe chatu be amuchunge. Toshekenene myai.
DJ acha volume bato paka bayungwadi. Allez, kaecha, enda, allez. Wamake wamake bosambelo ngoma e. Dala 2-0 olele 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 olele. Kaecha. Kaecha. Yeah. Dui, dui. Hey, Elizabeth. Mamwina mowela mweko karigari. Ubosa tapete jeje mama ampe obandi obe berubato rusu kwa anniversaire mama ampe. Happy birthday mama ampe. Engeta pisto amutushaka to ya mama ampe. Isebol.